Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyoniambia, hawezi kuja.
Sawa, kwa hivyo ndivyo alivyokueleza, si ndio? Sawa, mimi ni mjinga kumfuata yeye na kumwamini yeye. Ila shemeji yangu, nashukuru kwa yote ulionifanyia. Nakushukuru sana shemeji yangu, ila na kitu kimoja tu nataka nikuombe. Naomba unisaidie.
Kitu gani hicho?
Nataka umpigie simu nimsikie yeye mwenyewe akitamka kwa mdomo wake kuwa hanipendi. Mimi nitamwacha na nitaendelea na maisha yake.
Fatuma,
Abe.
Kiukweli safari yako ya mapenzi inaniumiza sana. Kama Shemu Hafizi ataamua kukutelekeza na ikiwa amediriki kutoroka wazazi wako kwa ajili yake, alafu haioni thamani yako, anakusaliti, inaniuma sana. Kipenzi,
Naam.
naomba mpigie simu kama alivyosema mwenyewe, aje atamke mbele yetu, na kama hamtaki mtoto wetu arudi kwao.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta.
Mama Fatma, vipi, mbona huli? Naona umekaa tu na mawazo hapo. Vipi, tatizo nini?
Hivi Ba Fatma, nina raha gani ya kula mimi? Ilhali niliondoka hapa nikaenda kumwangalia mtoto wangu. Mtoto wangu amekunywa sumu. Nimekuja hata kuniuliza hali yake, alaidiki umeamua unipe talaka. Hivi uko sahihi kweli wewe? Isitoshe, binti yangu mdogo kila siku amekuwa akianguka shule. Mimi nina raha gani ya kula?
Mke wangu, hivi unadhani kwamba mimi hawa watoto wangu siwapendi?
Ndio huwapendi. Na wala hujawahi kuonyesha huo upendo ambao unazungumzia hapa. Kama laiti ungekuwa unawapenda usingemfanyia ulichomfanyia Fatma.
Sasa Mama Fatma, kama unanifikiria mimi kwamba siwapendi hawa watoto, basi wewe nifikirie hivyo. Na kama pia unasusa, susa. Hakuna tatizo, lakini swala la Fatma, mimi hiyo biashara nilishafunga zamani. Ama mbona rudia rudia masuala ya Fatuma? Yule tushamaliza. Yule nishampa mume wake kila alichokitaka, mimi nishamkabidhi. Tatizo liko wapi?
Yaani wewe mume wangu ubadiliki wewe. Na wala hutoweza kubadilika. Hiyo ni tabia yako, tabia ni kama ngozi ya mwili. Huwezi kubadilika hata mara moja. Hata iweje huwezi kubadilika wewe, hiyo ndio sura yako halisi. Huwezi ukajali hisia ya mtu yani. Uko unajipenda wewe tu na kujipendelea wewe. Hayo ndio maisha yako ambayo umeyachagua. Sasa kaa, kula vizuri chakula chako.
Kwa hiyo unakwenda wapi? Kwa hiyo huli chakula? Wewe, Mama Fatuma, chakula namwachia nani? Unasusa? Na hizi sambusa na chapati hutaki? Susa! Wafikiri mimi najali, mimi sijali hiyo. Susa. Sisi tunakula. Waswahili wanasema ukisusa wenzako wanakula. Mjinga kweli wewe. Wewe una chakula utakufa na njaa, shauri yako. Mbavu wewe. Unanitisha mimi?
Ramla.
Naam.
Najua leo ndo mara yako ya kwanza kukutana na shemeji yako, lakini ni vizuri sana nikakutambulisha. Huyu anaitwa Sele, ni mtu wangu mimi, namaanisha ni mpenzi wangu. Sele, huyu ni Ramla, ni ndugu yangu, ni mtoto wa babangu mdogo.
Nafurahi kukufahamu shemeji yangu.
Karibu.
Haya, asante.
Nimefurahi sana kukuona.
Mimi pia nimefurahi. Shemeji yangu la ukweli.
Masa, lakini hujaingia na vijizawadi.
Siku nyingine shemu, wala usijali.
Sawa. Rehema kipenzi changu.
Abe.
Nimekupigia simu kukuita hapa.
Kuna kitu nataka kukwambia. Rehema, kila kilichotokea kwenye familia yenu, migogoro, vurugu, ugomvi, najihisi kabisa mimi ndo chanzo cha yote kutokea. Hivyo basi, nilikuwa naomba kukutana na dada yako niende nikamuombe msamaha.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi dada yangu nishaongea naye sana tu. Hivyo wewe kutoa miguu yako kwenda kwake kumuomba msamaha ni jambo la bure, utakuwa unapoteza tu muda wako. Hahitaji hata kuonana na wewe.
Nisikilize kipenzi, nikwambie. Wewe ni kwa sababu tu unanipenda na mimi ni mtu wako. Na isingekuwa hivyo, ingekuwa ni ngumu sana kunisamehe.
Yaani nashukuru Mungu umelifahamu hilo maana.
Rema, subiri nikwambie. Kama atapata amani kwa kwenda kumwomba msamaha, hilo ni jambo zuri mbona. Msamaha ni kitu kidogo lakini kina maana kubwa sana. Sawa Rema, kwa hiyo mwache kama mwenyewe ndio amani yake ya moyo. Mwache akamwombe msamaha. Sawa Rema.
Sawa. Kama hiyo ndio utaona wewe kwako ni sawa, ni jambo zuri na moyo wako utakuwa na amani. Hamna shida, nitakukutanisha naye.
Basi sawa.
Shemeji,
Be,
jambo lako uliloniambia nimeshalitimiza. Kama nilivyokuahidi kwamba lazima nitakukutanisha na mtu wako. Nadhani nimefanya hivyo. Lakini naomba mzimalize tofauti zenu. Hafizi, naomba mzimalize tofauti zenu, sawa?
No. Sawa.
Basi sawa, ngoja niwaache mzungumze, msiniangushe, sawa? Msiniangushe. Bye.
Hafizi, nakusikiliza.
Unanichekesha kweli. Yaani kati ya mimi na yeye anayetaka kusikiliza mwenzake nani? Wewe si umeniita? Nakusikiliza.
Mimi nimekuita hapa nataka nijue kuwa unanipenda au unipendi.
Oh, kumbe hilo. Nakupenda.
Sasa kama unanipenda, sasa mbona umenisaliti?
Hivi ujue kuwa wewe ndio chanzo cha haya yote? Wewe ni nani kwangu? Wewe si ni mpenzi wangu? Je, kama ni mpenzi wangu, unataka hisia zangu mimi nikazimalize wapi? Hilo unalifikiria? Sikiliza, kila kinachotokea wewe ndio chanzo, na ukishaacha hivi siwezi kukusaliti.
Mbona mimi nimevumilia toka siku sija kudate mwanaume yoyote. Mbona mimi nimevumilia? Kwani wewe ushindwe kuvumilia?
Wewe kumbuka, wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume, so mimi siwezi kuvumilia. Wewe unaweza ukakaa hata miezi 6, mimi siwezi.
Kwa hiyo inamaanisha ningekupa hutonisaliti tena?
Siwezi kukusaliti na nitakupenda sana.
Basi sawa, nitajaribu kufanya hivyo.
Kwa hiyo yani wewe utajaribu au utafanya?
Nitafanya.
Basi hapo sawa. Ukifanya hivyo tutaenda sawa, wala usijali.
Shoga yangu Mwanakombo, nimekuja hapa nina shida mwenzio.
Niambie. Shida gani?
Nilikuwa naomba upokea mchezo niazime pesa zako nikalipe kodi.
Hapana, hizo shida mimi pia ninazo. Wewe una majina mawili kwenye mchezo. Tena kwa jeuri umemfungia yule kibenteni chako mle ndani. Alafu unaniambia una shida?
Naye sijui nitajia kitu gani. Hebu usinitajie hicho kichefuchefu.
Kwa nini?
Yaani leo nimekichefua kwa nyumbani.
Kisa?
Hana lolote, ana kazi ya kula ugali wangu wa bure tu.
Kwa hiyo tuseme shemeji ni mchovu.
Sana tu. Navumilia tu shoga yangu.
Una lolote?
Mimi sina nakwambia tena.
Du, pole.
Basi shoga yangu, mimi zime hiyo hela mwenzio. Nitaumbuka ujue.
Haya, sawa nitakupa. Ila urudishe.
Nitakurudisheni nikipokea tu.
Sawa, nitakupa.
Zinakuwa za kwako.
Haya, nakubali.
Mimi na wewe tena.
Basi haya, kilichonileta ni hicho tu. Ngoja mimi nikuache.
Haya, msalimie kibenteni chako.
Eh.
Haya.
Ramla, mimi naomba uniagie kwa baba. Naelekea zangu nyumbani.
Haya, mbona mapema? Kwani hapa pia si kwenu?
Najua kama hapa ni kwetu na haki ya kukaa muda wote na uhitaji. Lakini sasa siwezi kujua mama wangu anaendeleaje. Itakuwa kwa sasa hivi ananihitaji.
Kwani baba si yupo nyumbani? Nimekuzoea bwana, ndugu yangu.
Umenizoea, unahitaji mimi nibaki. Lakini sasa Ramla, wewe ushakuja kwetu ukalala hata siku moja au ushakuja kukaa pale kwetu ukakaa sana? Yaani afadhali na mimi nimekaa, wewe kule kwetu hukai hata kidogo. Ni kama umekuja kupita na kuondoka.
Nitakuja.
Kusema la ukweli.
Angalia, mimi namuogopa yule ba mkubwa. Ba mkubwa bwana, muda wote ni ndani, ndani, ndani tu yani. Mimi mwenyewe nimezoea kutoka toka, ndio maana mimi siji. Ila nakuahidi, nitakaa, yani nitakuja, nitakaa wiki moja tu, wala usijali.
Sawa kama ni hivyo kuhusu baba yangu, yale ndo malezi yake kwetu, ndo sheria zake, kwa hiyo mumzoee tu. Haya, basi kwa naomba nikuache, ila usisahau kumwambia baba, sijakana na mimi na tabia mbovu.
Sawa.
Sawa.
Usijali, bye.
Haya, kwaheri.
Haya, bye.
Haya.
Niambie. Mbona unaingia bila hodi wakati unajua ndani tuna mgeni? Alafu mbona macho yako yalikuwa yamemtazama sana? Ulikuwa unaangalia nini?
Hapana, usinifikirie vibaya kipenzi changu. Unajua nimeingia hapa ndani kwa jinsi alivyolala, nilikuwa natafakari kwamba namna gani naweza nikamsaidia. Na hata hivyo pia kipenzi changu, hapa mimi ni kwangu, sijazoea kupiga hodi na sikufikiria kwamba tukio hili linaweza likajitokeza hapa. Kwa hiyo kama unahisi nimekosea au nimekukwaza, naomba nisamehe.
Hivi unajua nyinyi wanaume akili zenu ni ndogo sana. Unaweza ukashawishika na kitu kidogo tu. Baada hapo kinachofuata ni nini? Unanisaliti. Kuwa makini, isijirudie.
Jamani kipenzi changu, kwa nini unafika mbali huko? Kwa nini unafika mbali huko? Yaani unanishtumu tena hivyo? Uaminifu wako uko wapi kwangu sasa? Sikiliza nikwambie, sisi wanaume tuko tofauti kama unavyoona vidole vyetu. Tuachane na hayo. Mimi nimekuja hapa nilikuwa nataka kukupa taarifa. Hafiza amenipigia simu, amesisitiza na kuomba kwamba kwa siku ya leo hatakuja kumchukua mtu wake kwa sababu ameenda kwa bibi yake. Kwa tafadhali tuomba abaki mpaka kesho, akija atamchukua. Sawa sawa, tumeelewana? Sofia na sisi wangu, nyongo mkali aini, naelewa kwamba umenimisi kweli kweli, ila nikwambie hata mimi pia nimekumisi kweli kweli. Hebu tumpe nafasi kwa sababu pia yuko kwenye changamoto. Kesho tu akiondoka, na kuahidi nitashinda hapa na tutaenjoy kuliko maelezo. Sawa?
Nakuomba. Sasa ngoja basi nikuache ubadilishe nguo, sawa? Usikasirike. Sasa hizo.
Sawa kaka. Samahani kidogo. Tunaweza tukaongea?
Ya, tunaweza kuongea.
Ila ili jambo ni siri kidogo. Nilitamani ndani wasijue. Lakini kwa kuwa wako busy, naomba tuketi tuzungumze. Samahani lakini.
Sawa, haina shida.
Kaka, lengo la kukuita hapa ni kwa kuwa mwanamume mwenzio anaathirika. Kwa sababu kuna jambo linanishangaza. Umewezaje kumiliki wanawake wawili ikiwa mimi ninaye mmoja tu na ananishinda? Sasa nikuombe kitu. Kama una dawa unatumia au kuna dawa ya kununua, naomba uniambie tafadhali, mimi nikanunue.
Mbona mimi na mwanamke mmoja? Similiki wanawake wawili. Wewe nani kakwambia hivyo?
Kaka, tusifichane. Sisi ni wanaume. Namfahamu mwanamke wako Sofia. Lakini ni juzi tu hapa umetoka kuozeshwa mwanamke kale kabinti keupe. Vipi leo unaniambia una mwanamke mmoja kaka?
Ni hadithi ndefu kaka. Ila kiukweli yule mwanamke unimuona hapa sio mtu wangu. Ni wa rafiki yangu ambaye anaitwa Hafizi. Na ile ndoa imetokea tu kama bahati mbaya.
Kivipi? Hebu nifafanulie, sijakuelewa.
Kiukweli tumefungishwa ndoa ya makosa. Na hauwezi ukaamini hata Sofia mtu wangu hajui hilo. Hakuna yeyote yule zaidi ya wewe ndo nakutamkia haya. Lakini nakuomba sana chonde chonde, usije ukamwambia mtu aina yoyote yule, hususan mtu wako. Sitaki ajue kwa sababu Sahara ni mbea. Na endapo mtu yoyote atakapofahamu tutagombana mimi na wewe. Umeelewa kaka?
Nilitaka kushangaa una nguvu gani ndugu yangu ya kumiliki wanawake wawili tena wakawa na furaha zaidi. Hili jambo lilikuwa linanitatiza sana ndugu yangu, lakini kwa kuwa nimefahamu ukweli, mimi nikuahidi jambo moja. Hii siri itabaki baina yangu mimi na wewe, hutaisikia mahala popote.
Kama utafanya hivyo itakuwa vizuri zaidi. Je, unaruhusu niondoke?
Nimekuruhusu kaka, kuwa na amani, tuko pamoja.
Sawa.
Haya, tuko pamoja kaka.
Poa.
Sawa.
Hapa ni wapi? Niko wapi hapa?
Bosi, usipige kelele. Nitakujibu maswali yako. Tupo guest hapa.
Tuko guest? Kwa nini umechukua maamuzi ya kunileta huku guest? Wewe mwanamke, usiniambie kama kuna chochote kimetokea hapa. Unanicheka?
Nimefurahi ulivyoniuliza hilo swali lako. Hivi inawezekanaje mwanamke na mwanaume kukaa chumba kimoja alafu kisitokee chochote?
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna chochote kimefanyika hapa?
Ndiyo, kimetokea. Okay, sawa.
Mkeo amekupigia sana simu na kutumia meseji, mjibu.
Mke wangu kanipigia? Mungu wangu. Ha. Saa 8 za usiku. Mungu wangu we. Ah. Mwenzangu.
Ndoa ya makosa, ndoa ya makosa, ndoa ya makosa. Kiukweli sometimes ushikaji bwana una maana, kufichiana maovu dhambi amando ujana. Ona sasa kimekuta, sijui nini nitafanya. Nimekutwa na binti mzazi mwenye hasira sana. Maiji umeniachia msala, nimekutwa naye ndani, mzee ameleta bala. Mikosi hii faida ameleta sara, ninaozeshwa kweli ndoa isiyo ya kwangu yala.